Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na Yanga, miongoni mwa Yanga influencer Baraka Yanga, na hapa anakwenda kutujuza kwenye yale ambayo anajiri hivi sasa kunako ulimwengu wa soka. Ukitizama jezi yake, hii sio jezi, t-shirt ambayo amevaa bei ghali, afu limejaa makombe kweli kweli. Kaka, mnatambanyie tu sasa hivi.
Mwendo wa kutamba, tunaachaje kutamba sasa? Makombe matano, ngao ya hisani, Toyota, Muungano, NBC, CRDB, makombe yote tunayo sisi, tunaachaje kutamba?
NBC. Hii umeprint mwenyewe ama imetoka Jangwani huko?
Hapana, hii tumeprint wenyewe na zinauzwa pia mashabiki, kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans, ukihitaji unapata.
Mashabiki
Hii ni kwa ajili ya kuendelea kuwakera na kuwajaza ghadhabu vifuani kwao, kwa tunaendelea kupia pale pale kwenye mshono.
kwenye mshono. Kaka, tuanzie hapa. Mmoja mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa kwenu ni Jonathan Sowah, lakini ghafla meza imepinduka, anaelekea Msimbazi, na inavyosemekana umempata free kabisa bila pesa. Ni mazungumzo tu ya Sowah na Simba Sports Club.
Ni kweli Jonathan Sowah aliwahi kusema mwenyewe kwamba ni mtoto wa Engineer Hersi, kwa baba yake ni engineer. Sasa wao wameamua kumchukua mtoto wa engineer. Sasa yajayo yanafurahisha. Wao wameamua kumchukua mtoto wa engineer, sawa. Kumbuka kabisa mtoto hawezi kumkana baba. Na ukiona mtoto yupo sehemu basi ujue anamwakilisha baba. Sasa mtoto wa engineer anamwakilisha engineer pale Simba. Yajayo yanafurahisha.
Umeficha kodi hapo, anamwakilisha kwa staili gani?
Baba like father like son. Sasa baba anawatesa Simba, anawatesa Makolo. Mtoto amemchukua. Sasa mtoto kama ana ni like father like son, ina maana mtoto naye anaenda kutesa, anaenda kuisumbua Simba. Sasa nyinyi hamuelewi kitu gani? Sisi sio wajinga, sisi sio wapumbavu kumwacha Jonathan Sowah aende kule kukoloni. Hapana, sisi hatukuwa wapumbavu. Tumejua kwamba huyu ni mtoto sawa, anaweza kubeba yale majukumu yetu, anaweza kubeba matakwa yetu, anaweza kubeba maagizo yetu. Kwa nenda kule, maagizo sisi tutakupa.
Lakini Baraka, mlikuwa mna nia ya dhati kabisa kumhitaji Jonathan Sowah.
Kwa usajili ambao tumefanya safari hii Young Africans na tunaendelea kuufanya, mimi nadhani Jonathan Sowah kwa ukubwa, kwa maendeleo ya mpira wake ni heri alivyochagua kwenda kule, kwa sababu huko Young Africans pengine angeishia kukaa benchi afu akatugombanisha na baba yake.
Kwa hiyo Sowah angekuwa benchi na Dube.
Mapema sana. Na angetugombanisha na baba yake. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio ambacho kingeenda kutokea. Sio, umeelewa? Yeah. Lakini wajue kwamba wamemchukua mtoto wa engineer. Unajua Sowah angekuja Young Africans. Young Africans imefanya usajili bora sana msimu huu. Imefanya usajili wa kutisha na engineer mwenyewe au baba Sowah ameahidi kwamba ni usajili ambao hujawahi kutokea ndani ya Young Africans. Kwa hiyo inaonekana kwamba pengine mtoto wa engineer kina Karuma, watu wengi wako pale Jangwani. Kwa mimi naamini hatukutaka kumuingizia kwenye vita kati ya mtoto. Umeona? Tumeona tutumie nafasi hiyo kuendelea kuwatesa nayo Simba. Tumemtuma mtoto akawatese Simba.
Mmemtuma Jonathan Sowah akawatesa Simba.
Akawatese Simba. Na kama hamuamini ngojeni msimu uanze. Msimu ukianza nakupa mechi tatu tu vilio vinaanza.
Sio mkasema da engineer alikuwa kwetu mmemwacha.
Nakupa mechi tatu tu za mwanzo kama sio tano, vilio vinaanza Msimbazi. Yule kaenda kwa kazi maalum pale, kazi chafu.
Ya kuwakilisha Yanga.
Hii ndio Young Africans brother. Yaani sisi tunajua tuko vizuri katika hizo mambo. Kaambia kijana nenda pale.
Simba wanatamba kwenye usajili, ukiangalia wanavyotoa matashiti yao yale.
Sasa usajili rafiki yangu mpaka leo ana kazi ya kuhangaika tuna. Yaani wametengeneza watu, idara yao ya habari imetengeneza matangazo yale ya mchezaji wanamsajili. Mpaka leo hawajamsajili, wiki nzima wanatembea na mabango, wanatembea na zile advertisement, wanatembea na zile graphics. Mchezaji hataki kuja.
Faisal anatua pale.
Watu wamemgomea kutoka.
Faisal anatua pale.
Ibenge kasema no. Ibenge kasema hapana, toka hapa.
Moto wa Kongo.
Hapana, toka hapa. Na kingine hela anayo. Ili umchukue Faisali pale Azam lazima Yanga wapate bilioni 1.
Simba.
Wana bilioni 1 kutupa Yanga.
Ngoja sikia. Tajiri amespendi bilioni 87 mpaka sasa hivi.
Sasa za mkopo. Ule ni mkopo. Ile ni kausha damu. Mo anachokifanya Simba pale ni kausha damu. Hana hela ya kuipatia Azam na kuipatia Yanga hana. Ili Yanga pale waweze kumchukua Faisali pale Azam, lazima Yanga tupate bilioni 1.
Kwamba Simba inamshinda bilioni 2 kumng'oa Faisal.
Ana uwezo, yani Azam ana uwezo.
Mmoja akaiacha Azam, mmoja.
Nani kakwambia labda waorozeshe kwenye madeni? Kama madeni sawa.
Lakini
Feisal haendi kokote baba, ndio maana anahangaika, wameweka si namba 6 sijui nini mpaka leo siku ya 4 sasa hivi mchezaji hatangazwi.
Baraka Jayrutty alisema kwamba mkihitaji mchezaji kwa gharama yoyote mimi namleta.
Kama mwanaume Jayrutty atoe hapo, atoe bilioni 2.5 wapi Azam 1.5 atupe Yanga bilioni 1. Hewa la wamchukue, sikija na wetu tumemkuza wenyewe. Tunaendelea kujaza watoto, tunaendeleza kuwajaza watoto wetu pale pale Msimbazi. Akikutana na yule atakuwa na Jonathan Sowah, itakuwa safi, ila kama watakuwa na uwezo.
Kama atatua Msimbazi Baraka, mtaziweka wapi sura zenu?
Sura zetu wapi? Si alikuwa Azam. Tumekutana naye mechi 3 kafa zote. Rafiki yangu.
Kaenda kwa mtani wenu sasa.
Mtani wangu msimu ulioisha nimempiga mara 5 mfululizo nje ndani. Mimi hakuna nayemhofia shekhe, hakuna nayemhofia. Young Africans sisi tuna kikosi, tuna watu. Usajili tulioleta msimu huu jamani, usajili wa kuangamiza ulimwengu.
Wanaposema mwenyewe mmesajiliwa na Simba ni kweli?
Tumesajiliwa na Simba wapi na wapi?
Kwamba kila mchezaji ambaye nyewe mmemuona ni baada ya Simba kufanya scout ya kutosha mkamchukua.
Ngoja nikwambie kitu. Mchezaji haonekani na timu moja. Sawa? Inawezekana tulianza kuona sisi wakamuona na wao wakaanza kwenda, lakini kwa sababu ya ubaili na pesa zao za kajambanani, ndio maana Young Africans tumefika tukatia mzigo tukachukua. Hakuna mchezaji ule si wanaume, kile kisu kikali, mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Tajiri baili. Sasa sisi tuna tajiri anayetoa pesa. Tajiri yetu ukisema nataka yule anatia hela tunachukua. Wewe unadhani Fei Toto ingekuwa sasa hivi nini ingekuwa tushamaliza sisi?
Sasa kwa nini Fei Toto ashindwa kurudi Jangwani?
Nini?
Fei Toto ndio ile kwamba mpaka engineer aondoke ndo nirudi.
Hapana, sio hiyo. Ni kwa sababu Florentino Ibenge anataka, anamtaka Feisal kwenye project. Na sisi tumewaelewa. Florentino Ibenge anasema mmenileta hapa ili nifanye makubwa. Kama mmenileta ili nifanye makubwa, nahitaji wachezaji hao wabaki. Kwa kuna vitu viwili vinavyofanya usajili ule uwe mgumu. Kwanza, Ibenge anamtaka Feisal, anataka Pascal Msindo abaki. Cha pili, wanahitaji bilioni 1 kuipa Young Africans, wanaitoa wapi? Ndio maana Azam wanataka wasubiri mkataba uishe msimu ujao, labda pengine ndo akamwachia.
Kwa kinachowatesa pale ni mkataba ambao mliuweka nyewe Young Africa.
Tumeweka mkataba mgumu sana, tumeweka mkataba wenye akili.
Sio roho mbaya.
Bilioni 1 tunaitaka. Sio hiyo ni sehemu yote duniani. Klabu zinazoendeshwa kisasa ndo zinafanya mikataba, zinasaini mikataba ya staili hiyo. Mchezaji nimemkuza mwenyewe, nimempaisha mwenyewe, nimemlea mwenyewe. Wewe uje umchukue kirahisi rahisi? Hapana, lazima nikuwekee kwamba leo hii umefanikiwa kumchukua sawa. Lakini ikitokea mimi namchukua, unamchukua mchezaji huyo, basi tunahitaji faida, manufaa, kwa sababu hapo alipo sisi ndo tumemtengeneza mpaka nyinyi mkamuona.
Faisal Salum Abdallah.
Fei Toto fundi wa mpira, mchezaji ambaye namkubali kiukweli, namkubali sana Fei Toto.
Lakini watu walikuwa wanasema Young Africans wamemwacha Jonathan Sowah, wameegemea pale kwa Andy Boyle, mchezaji ambaye hakuwa na wakati mzuri katika mashindano na kutoka.
Huwa wanasemaga hivyo miaka yote, sawa eh? Alikuja Stephane Aziz Ki akabuu hapa, alikuja Pacome Zouzoua akambuu, lakini sasa hivi ni stori za mjini wote hao. Huko Aziz Ki anapiga magoli tu hadi ya faulu huko anawatesa. Walikuwa wanapigwa faulu hapa akasema za mchongo, sasa hivi faulu zinapigwa Uarabuni. Pacome Zouzoua huyu hapa MVP to be. Sio, umeelewa? Kwa maneno yao tutashazoea. Sisi tuna jicho la kuangalia watu ambao wanaweza kuja kusaidia kikosi chetu. Young Africans hatusajili kwa kukurupuka. Sisi tunafanya usajili kwa kuangalia matakwa ya kikosi chetu. Tunahitaji kuongezee wapi? Hawa wanaendelea kujenga timu kila siku, wanajenga timu. Sasa hiyo timu sijui inajengwa vipi?
Lakini safari wenyewe wanavyokuambia kwamba kwa vyuma ambavyo wanavishusha mjipange sawa sawa, kwa sababu kikosi chao bado kipo vizuri, wanakiboresha tu, msimu ujao kazi mnayo.
Sio vyuma anavyovishusha, vyuma anavyofanyiwa charity. Hakuna mchezaji hata mmoja ametoa hela yao amenunua.
Usajili wake ni charity.
Ni charity, usajili wa Simba wote charity, kwa sababu hamna hata mmoja ametoa hela yao. Mamelodi Sundowns ipi?
Si South Africa.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Mamelodi Sundowns ni klabu ambayo ipo katika tatu bora Afrika. Wewe anaweza kukupa mchezaji wao wa maana? Baba Diroko umemuona akicheza Mamelodi karibuni hapa.
Yule nani Diroka ameshuka. Alipata majeraha.
Majeraha kwa anachukua watu waliojeruhiwa. Basi mafisi. Mafisi ndio wanakula viporo, wanakula mifupa, mizoga. Kwa Simba mafisi. Hii timu ya charity bwana, kununua mchezaji mwenye quality, mwenye uwezo hawawezi. Hawawezi, mimi ndo nakupa, hawawezi. Sio Jayrutty, sio Mo, sio huyo Betway, sijui wowote hawawezi kuchukua mchezaji.
Mchezaji mmoja tu ambaye imetokea kapewa bure kama tulivyosikia jana.
Wengine wote bure, wote mikataba imeisha, hawana mikataba, hawana timu, ndo wamekuja pale. Oya baba, fuatilieni mchezaji gani wamenunua, ametia pesa, watuambie.
Huyu Kante inasemekana anatoa Msimbazi.
Anatoa Msimbazi, ndio hayo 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 mama. Mkataba umeisha, wale wamechukua. Yaani hawa hawawezi kumchukua mchezaji mwenye mkataba wake, hawawezi.
Kumvunja na kumsajili.
Hawawezi. Tajiri hawezi kuweka pesa. Yaani haya ni charity tunakuanzia leo. Simba naomba kuanzia leo muanzishe utaratibu maalumu au muanzishe kampeni maalumu ya kumshukuru Mwigulu Nchemba.
Kwa nini?
Kawafanyia charity ya Sowah.
Sasa wana uwezo wa kununua mchezaji wa kashaona hii klabu dhaifu lali. Mwigulu Nchemba mtu wa mpira, kiongozi wa mpira ambaye anaga makando kando, anathamini vilabu vyote. Kawaambia sikilizeni, hela kunipa hamna, chukueni atawasaidia. Ila akawakumbusha huyu mtoto wa engineer.
Yale maneno ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba Singida na Young Africans ni majirani. Watu wanasema safari hii imekuwaje Simba akakubali kupewa mchezaji kutoka Singida?
Wajiulize sasa, swali kwa viburi. Swali kwa viburi wao. Maana Mwigulu aliwaambia muda sana, njoeni mkitaka mchezaji njoeni niwape, wakajifanya viburi. Cha ajabu sasa. Cha ajabu. Viburi vimeenda vimeenda, mwisho wa siku vimewashinda. Hao wameenda kupiga goti kwa Mwigulu. Mwigulu kawaambia nyinyi wote watoto wangu, chukueni mchezaji akawasaidie mbele ya safari.
Sio kwamba Soa alipenda sana Simba.
Alipenda Simba. So anajisifia nakwambia natamani kucheza Yanga, nakwambia alipenda Simba. Sisi baada ya kumkata ndo kaenda kule. Sio afu nyinyi hebu mchezaji anaipenda Simba kwa kipi? Msimu ulioisha kachukua nini Simba?
Anaona project ijayo ni nzuri.
Project ijayo nzuri wakati kuna project inayoendelea nzuri zaidi. Wewe unaonaje yani ufanye expectation wakati kuna kitu kinachoendelea current form kinakuonesha kabisa maendeleo ni haya.
Au sio akakimbia ushindani wa namba?
Inawezekana. Sababu Yanga kuna watu kule anajua kule kuna Ateba sijui Mukwala sasa pale si muda wote tu anachukua namba. Kule kuna abeba vyuma. Kaona kule namba napata. Kule nikiwaletea kiburi hawezi kunifanya chochote, ila Yanga ukileta kiburi mashabiki tu watakukimbiza.
Ah, kumbe pamoja na kiburi nyewe mmemtema kwa sababu ya jeuri jeuri.
Si tuna sababu nyingi za msingi. Kiburi kiburi kingi. Si umeelewa? Si kiburi kiburi kingi, lakini pia ndugu zetu kwa sababu tushagundua hawezi kununua mchezaji, tumeona tu bora afanywe charity wapate mchezaji.
Baraka, shukrani sana.
Asante sana. Ila na kuongezea. Faisal Salum wasahau kucheza Msimbazi msimu huu. Wasahau. Hilo dili haliwezi kukamilika. Mimi maneno yangu siwezi kuyatupa. Mimi nilishasema mapema kama Faisal hawezi kwenda Simba na Habadani hawezi kwenda Simba.
Lakini pesa inaongea Baraka.
Baba, pesa inaongea. Walipe bilioni 1, wamshawishi Florentino Ibenge akubali aondoke. Wana vitu viwili vya kudili navyo. Faisal atacheza Azam msimu ujao.
Shukrani sana.
Asante.